Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Ni kweli kabisa, hatuwezi kusahau wema wako uliotutendea kwa miaka yote hii. Mungu, hatutagusa utukufu wako. Kila mmoja analo la kumshukuru Mungu. Kila mmoja ameuona wema wako. Tunakushukuru Bwana. Jiweka mikononi mwako sasa wakati wa neno Roho kuzungumza na kanisa lako. Mioyo yetu iko tayari kusikia kutoka kwako. Katika jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Bwana. Kuna wakati baba yetu Daudi alisahau wema wa Bwana. Hata alipokuwa amefanya dhambi, malaika wa Mungu akamwendea kupitia Bwana, akamwendea Daudi kupitia nabii wake Nathan. Akasema, Daudi, umesahau nilikokutoa Daudi. Umesahau ulikuwa unachunga kondoo wewe. Umesahau hata baba yako alikusahau. Mungu akaanza kumkumbusha. Akasema, lakini leo umeamua kuwapa adui zangu nafasi ya kunisimanga. Kumbe kuna wakati tunaposahau wema wa Mungu kwenye maisha yetu, mbingu zinasikitisha. Wakati umesahau kule Mungu amekutoa, wakati umesahau yale Mungu amefanya kwenye maisha yako, Mungu akalalamika kwa habari ya Daudi kwamba si wewe Daudi wa kufanya haya uliofanya. Umesahau ulikuwa unachunga kondoo, umesahau nilivyokuokoa na adui zako, umesahau. Akaanza kumuelezea. Kumbe kuna wakati Mungu, mwanadamu anaposahau kule Mungu amemtoa akafanya ya kufanya, mbingu zina rekodi yako. Anajua Mungu amekutoa wapi. Ndio maana leo ni siku ya kumwambia Mungu asante. Usisahau kule Mungu amekutoa. Usisahau yale Mungu amefanya kwenye maisha yako. Usisahau. Ndio maana akasema ni jambo jema kumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio ni jambo jema kumshukuru Bwana. Mwambie mwenzio ni jambo jema kumshukuru Bwana. Mwambie tena ni jambo jema kumshukuru Bwana. Zaburi ya 92 mstari wa kwanza. Hii sijaiweka hapa lakini nikupe andiko hili. Mesikia tu Zaburi ya 92 mstari wa kwanza. Ndiyo.
Biblia inasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako e uliye juu.
Rudia tena, sema ni neno jema. Sema ni neno jema kumshukuru Bwana. Kumbe Mungu anafurahia, ni kitu kizuri, ni jambo zuri, ni jambo la baraka mwanadamu anapomshukuru Mungu. Ni neno jema kumshukuru Bwana. Kumbe mbingu zinafurahi pale ambapo wewe kama mtoto wa Mungu unaposimama na kumwambia Mungu asante, unaposimama na kumshukuru Mungu, ndipo anasema Daudi ni jambo jema kumshukuru nani? Kumshukuru nani? Kumshukuru nani? Inasema ni vema kumshukuru Bwana. Ni vema, ni vizuri. Kwa hiyo leo ni siku yetu nzuri ambayo tunakwenda kumshukuru Mungu, na baada ya kufundisha tu nitaruhusu kila mtu, wewe na familia yako, mtazungumza kile ambacho Mungu amekufanyia. Amen. Tutaenda kumshukuru Mungu, ni jambo jema kumshukuru Bwana. Mimi ninayo ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema ni jambo jema kumshukuru Bwana, kukumbuka wema wa Mungu, kukumbuka uzuri wa Mungu. Yale Mungu amefanya kwenye maisha yetu yanampa Mungu tukufu na Mungu anafu. Sasa hebu tuangalie. Nataka niongelee kuhusu shukrani. Lakini kabla ya shukrani, ili somo ni somo linalohusu aina za sadaka. Ziko aina 7 za sadaka. Bwana asifiwe. Kuna sadaka ya kwanza inaitwa sadaka ya malimbuko ambayo leo sitaifundisha. Unaweza kaandika tu aina za sadaka, lakini nitakuwa nafundisha kidogo kidogo kwa mwaka huu. Leo nitaongea kuhusu sadaka mbili tu, lakini sadaka ya kwanza inaitwa sadaka ya malimbuko. Lakini sadaka ya pili inaitwa sadaka ya dhabihu. Sadaka ya dhabihu. Sadaka ya dhabihu. Lakini sadaka ya tatu inaitwa sadaka au zaka au fungu la kumi. Sadaka ya fungu la kumi au inaitwa zaka au fungu la kumi au kodi ya Bwana. Kuna sehemu nyingine anasema leteni kodi ya Bwana kama alivyoagiza Musa. Kwa hiyo ukiona mtu anafundisha kodi, utaona ndio maana nchi yetu mtu ambaye halipi kodi ni muhaini, si ndio jamani? Kwa sababu kodi ina kazi zake. Sasa hata kwa Mungu ni kodi. Lakini sadaka ya nne inaitwa sadaka ya nadhiri. Sadaka ya nadhiri. Mtu anaamua kuweka nadhiri kwa Mungu na anamtoa Mungu sadaka ya nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamekuwa wanakuja, baba, hii ni sadaka yangu ya nadhiri, niliweka nadhiri kwa Mungu kwa 1 2 3, kwa wanakuja ninawaombea. Amen. Lakini pia sadaka ya tano ni sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya tano. Zote hizi tutajifunza muda ukifika kwa taratibu kabisa ili uzifahamu. Sadaka ya tano ni sadaka ya kuteketezwa, na sadaka ya sita ni sadaka ya shukrani, ambayo ndio leo tutajifunza sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza sadaka, lakini mwishoni kabisa na tutajifunza na sadaka ya kujiambatanisha na madhabahu. Sadaka ya kujiambatanisha na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo nitaongelea sadaka mbili. Nitaongea sadaka ya shukrani na sadaka ya kujiambatanisha na madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine nitaanza kuongelea sadaka ambazo nimekuambia moja baada ya nyingine. Kwa nini sadaka hii na faida zake. Amen. Kwa tunaona ambavyo unapotaka kutoa sadaka lazima ujue hii ni sadaka ya namna gani. Sasa leo kwa sababu ni siku ya kumshukuru Mungu, tutaenda kujifunza kuhusu sadaka ya shukrani. Jina la Mwenyezi Mungu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Sadaka ya shukrani. Tunaanza. Sadaka hii ni sadaka ya kumshukuru Mungu. Sadaka hii ni sadaka ya kumshukuru Mungu. Ni ya pekee mtu unapotendewa kitu ukamshukuru Mungu, unafungua milango ya miujiza mingine kutendeka. Sadaka hii ya kumshukuru Mungu ni sadaka ya pekee ambayo mtu anapotendewa kitu au jambo ukamshukuru Mungu, maana yake unafungua milango ya miujiza mingine kutendeka. Kwa hiyo unapotoa sadaka ya shukrani kwa yale Mungu amekufanyia, maana yake unafungua mlango wa Mungu kutenda mambo mengine ambayo hata hukuyaomba. Bwana asifiwe. Kisoma habari za wenye ukoma 10, Biblia inasema Yesu aliwaponya wenye ukoma 10. Waliomba na walipotoka akarudi mmoja. Alipofika kwa Yesu akasema, Bwana wangu nakushukuru, mimi nilikuwa mkoma. Kumbuka wakoma wa Israeli walikuwa ni watu ambao wanakataliwa. Amen. Ni watu ambao hawachangamani na watu, maana ni najisi. Sasa walikutana na Yesu akawaponya bure.
Bila mafuta, bila chumvi, bila maji, bure wakapona. Sasa walipokata wamepona, walipokata wamepona. Sasa kwa sababu alikuwa hajawahi kwenda kupiga au kufanya nini, wengine wakaenda sasa waende wakafanye vya kufanya. Halo? Lakini mmoja alafu hawakuwa Waisraeli. Akarudi akasema, niende kweli na muujiza mzuri wa kumwambia baba yangu, mama yangu, sina furaha. Sema akarudi kwa Bwana. Akawakuta wanafunzi wake, akapiga magoti. Akasema, Bwana, nakushukuru, nimepona ule ukoma wangu. Angalia, angalia, angalia. Akawaonesha watu. Alafu Yesu akawageukia wanafunzi wake akasema, jamani, hawakuponywa 10? Wale kenda wameenda wapi? Hawakurudi kumpa Mungu utukufu? Na Mungu anavyochukia vibaya. Jamani, hawakuponywa watu 10? Wale 9 wako wapi? Kurudi kumpa Mungu nini? Anasema alipofanya hivyo akasema na iwe kwako, akamwongezea na wokovu. Haleluya, ambao hakuomba. Piga Yesu makofi. Kwa hiyo kushukuru ni tendo la kiroho. Mtu yoyote unapofanyiwa jambo, hata kumshukuru tu mtu wa kawaida tu anapokufanyia jambo, ukamshukuru mme wako, ukamshukuru mke wako, watoto kwa washukuru wazazi wako, kwamba wazazi wangu kaa hapa, nakushukuru sana baba, nakushukuru sana mama, hata hapa nilipofika ni kwa sababu yako, ninakushukuru. Unapozungumza hivyo kwa wazazi, kuna kitu wanasikia vizuri, wanasikia ni kweli kabisa, huyu mzazi wangu ni mtu wa muhimu. Kamshukuru hata baba yako, hata kupiga simu tu. Wengine hata mwaka mmemaliza hujaongea na baba yako, hujaongea na mama yako. Hao ni wa kimwili, nazungumza wa kimwili, lakini wako wazazi wa kiroho pia. Kwa kadri unapozungumza, maana yake hata kuna vitu alikuwa hujapanga kufanyie, unajikusia kufanya. Kwa hiyo kama Mkristo, mtoto wa Mungu, jifunze kuwa na moyo wa shukrani, hata kwa chakula tu. Baba katafuta, mama kapika, mtoto unagonga tu, kisha kula na mavyombo naacha hapo chumbani. Ni kama una haki. Kama unafikiri ni rahisi, kwani wewe ushindwe kutafuta hizo hela na wewe isitule ambazo umetafuta wewe? Amen. Lakini mtoto mwenye adabu, baba asante kwa chakula, mama asante kwa kutupikia, asante kwa chakula. Amen. Kama kuna dada ametupikia, dada asante kutupikia chakula. Amen. Inapendeza. Haleluya. Aliyepika leo na kesho natamani apike tena. Si kama naongea na mtu hapa. Nataka niongee mambo ya kiroho ya kukusaidia. Ni kiroho kabisa. Binti yangu katibu, hebu simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati amemaliza form 6 Kibaha, nikamwambia mwanangu, rudi kwa walimu kashukuru. Akarudi kwa walimu, akawakuta, akawashukuru. Akasema haijawahi tokea toka tumeanza shule hii kuwepo mwanafunzi kwenda arudi ashukuru walimu. Muulize mwenzako, vipi wewe? Amen. Bwana asifiwe sana. Na nikamfundisha kila mahali unapotoka, hata kama umetoka rudi kuwashukuru. Akaajiriwa sehemu kufanya kazi ya ualimu shule moja huko. Alipotoka akaacha kazi, akarudi akashukuru. Nakushukuru bosi, ulitupa mshahara, sikuwahi kufanya bure, kila nikifanya kazi umenilipa mshahara vizuri. Akasema, kwani wewe binadamu wa namna gani hapa hapa duniani? Unashukuru kwa kupewa mshahara ambao ni haki yako. Nakushukuru umenilipa kwa wakati mshahara wangu jana. Mwambie mwenzangu, vipi wewe? Ni tendo la kiroho. Nenda kwa bosi wako, kiongozi wako, hata kama amesaini, sio yeye katoa, lakini kasaini, umepata, mwambie nakushukuru, umenipa mshahara, nakushukuru, nakushukuru sana. Utashangaa kesho, huyu si nimuongezee zingine. Hakuna mtu apende kushukuriwa. Mshahara zikiingilia huku, yani ndo unampita kama unawaza tu matembele yako leo, leo nipitie dukani kuna busha ya nyama hata ya Mungu yenyewe kutoka Mungu, hii hapa ni ya fungu la 10. Hii Mungu ni ya shukrani kwamba umenilinda mwezi mzima na umenifanikisha nikapata mshahara. Kumbe unapofanya haya Mungu anaongeza na mengine. Wanasema fulani ni mchawi. Ni mtu anajua kuishi na watu.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio Kristo. Mahali popote unapoishi, unapokaa na watu, jifunze kushukuru. Maisha yako yatabadilika. Sikwambii uongo. Haya mambo yatakusaidia. Jifunze kushukuru watu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi kama umenielewa. Tumeelewana wapendwa? Kwa ni muhimu, kama hujawahi kwenda, ni walimu wako hata kama ni wapi, lakini mpigie, mwambie mwalimu na kushukuru. Wanafunzi washukuru mahali umepita. Usipite tu kaenda, hata kama ulifanyiwa vibaya, mwambie nawashukuru sana, umekuwa bosi mzuri, umekuwa mtu mzuri kwangu, hata leo nimefika hivi na kushukuru sana. Washukuru watu. Jina la Bwana libarikiwe. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Kwa tunaona anasema ni jambo jema kumshukuru nani? Bwana. Yesu akashangaa. Hata kanisa leo unakuta Yesu anawatendea watu wengi, unaona kama ni haki yako kulala. Kuna watu walilala hawajaamka, unajua. Halo? Halo? Yaani wamelala hapo hawajaamka. Alafu wewe unalala umeamka hata kumshukuru Mungu kubwa. Yaani huko ni kama uko busy, unajua kesho yako, unajua unakokwenda. Unajua nini kitakutokea baada ya kutoka hapo. Mwambie Baba nakushukuru. Asante, nimelala nimeamka. Nakushukuru sana baba yangu. Nakushukuru, nakushukuru. Natoka, nakabidhi siku yangu mikononi mwako. Nenda pamoja nami. Amen. Ukirudi jioni mshukuru Mungu. Haleluya. Hata ukila tu chakula, amekupa chakula, wakati wa chakula mshukuru Mungu na kukupa chakula leo, lakini Mungu awakumbuke na wengine ambao hawajala. Na siku nyingine unaamua kufunga, kwamba Mungu leo nafunga hatuli kwa ajili ya kuungana na wengine ambao hawali siku kama ya leo. Nani amewahi fanya hivi? Yaani unafunga kwamba leo Baba hatuli chakula jioni kwa sababu kuna ndugu zetu wengine hawajala wanangu. Kwa leo utamshukuru Mungu pamoja nao. Mungu awasaidie awape chakula. Sisi tumekuwa chakula wiki nzima, mwezi mzima, hatujawahi. Kuna mwingine leo ana familia, ana watoto na hawajala. Halo? Hawajafanya nini? Hawajala. Sasa ni muhimu sana tunapokumbuka kushukuru Mungu katika hili. Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 na mstari wa 50. Samueli 22, Samueli wa pili. Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 50.
Wa pili sura ya 22 na kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 na mstari wa 50, Biblia inasema, basi Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako.
Rudia tena.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 na mstari wa 50. Basi Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi Bwana nitamshukuru kati ya nini? Na nitaliimbia jina lake. Daudi alikuwa ni wimbo wa Daudi anakaribia kumaliza, akasema basi nitamshukuru kati ya mataifa, katikati ya watu, na nitalihimidi jina lake. Kwa ilikuwa ni hii sura hii ni ya Daudi akiendelea kumshukuru Mungu kwa vile amemsaidia tangia ujana wake. Taka amekuwa rais, amekaa miaka 40 kwenye uongozi wake, sasa anakaribia kufa, anasema nitamshukuru Mungu kati ya mataifa. Baada ya kumaliza mwendo wake, kwamba katika miaka yote hii 40 nimetimiza sawasawa, akasema nitamshukuru Mungu katika kusanyiko, katikati ya na kulihimidi jina lake, ya kwamba Baba asante kwa sababu umetutendea mambo makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 26 na mstari wa 5. Zaburi 26 na mstari wa 5. Zaburi 26 na mstari wa 5.
Mstari wa 5 sura ya 26 kitabu cha Zaburi, Biblia inasema, nimelichukia kusanyiko la watenda mabaya.
Zaburi 26:7, sorry.
Zaburi 26 na mstari wa 7, Biblia inasema, ili niitangaze sauti ya kushukuru na kuzisimulia kazi zako za ajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Ili nitangaze sauti za kushukuru. Zaburi 26 mstari wa 7 unasema, ili nitangaze sauti ya kushukuru na kuzisimulia kazi zako za ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunaposhukuru tunatangaza sauti ya kushukuru na kazi zake za ajabu ambazo amefanya kwenye maisha yako. Kwa unaposimama kumshukuru Mungu, manake unatangaza kazi za ajabu ambazo Bwana amezitenda pale ambapo tumemshukuru. Amefanya nini kwenye maisha yako kwa mwaka 2025? Sasa kama kuna maajabu ameyafanya, nitasimama kutangaza maajabu yake. Kumbe unapotangaza maajabu ya Mungu, wako watu wanajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanampa Mungu utukufu kupitia maajabu ambayo Mungu amefanya kwako. Kwa Baba anafurahia, nitatangaza maajabu ya Bwana kwa sababu yako mengi ambayo Mungu ametutendea. Kwa hiyo pale tunapomshukuru Mungu, maana tunatangaza maajabu ya Bwana. Lakini Zaburi 35 mstari wa 18. Zaburi 35 mstari wa 18.
Kitabu cha Zaburi sura ya 35 na mstari wa 18, Biblia inasema, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi.
Ndiyo. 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 Rudia tena.
Zaburi 18:35, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi.
Ndiyo. Sema, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Si unaona? Kuna shukrani ambayo na Mungu anataka unaposhukuru katika kusanyiko la watakatifu, katika watu wengi, unamwambia Mungu asante, umenitoa hapa. Unamwambia Mungu asante, umenisaidia 1 2 3. Nitakushukuru katika kusanyiko, katika kusanyiko la watu wengi, nitalihimidi jina lako. Kumbe kuna shukrani unaposimama mbele ya watu na kumshukuru Mungu kwa yale Mungu amefanya, inamfurahisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pige Yesu makofi kama mnanielewa. Kwa tunaona ambavyo yote nataka uone ambavyo kwa nini mbele ya kusanyiko. Kumbe kuna shukrani yangu ya peke yangu kwa Bwana na kuna shukrani ya mbele za watu. Napompa Mungu utukufu kwa yale Mungu amenifanyia, Mungu anafurahia. Amen. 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 Yes, Zaburi 50 mstari wa 14. Zaburi ya 50 na mstari wa 23.
Kitabu cha Zaburi sura ya 50 na mstari wa 14, Biblia inasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Mtolee nini? Dhabihu, manake mtolee Mungu sadaka za kushukuru. Kumbe pia tunaposhukuru, pale tunapomtolea Mungu sadaka za kushukuru inamfurahisha Mungu. Anasema mtolee Mungu dhabihu, sadaka za kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hili pia Mungu alisema wazi. Wakati fulani Mungu alizungumza na mama mchungaji akasema, waliambie kanisa langu watoe sadaka za kushukuru. Haleluya. Kumbe Mungu anafurahia unapomshukuru Mungu kwa sadaka. Amen. Ile ambayo umejiandaa kwa moyo wa kupenda, kwamba Mungu nakushukuru maana umenifanyia moja. Na anasema nishukuru, ndakushukuru kwa dhabihu. Amen. Kwa nini? Kwa dhabihu. Waambie watu wangu wanishukuru kwa sadaka. Sauti ya Bwana ikazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe inamfurahisha Mungu unaposimama. Ndio maana sadaka ya kushukuru haina kiwango, ni kile ambacho moyo wako unampa Bwana kupenda kumfanyia. Haleluya.
Kwa sababu ya yale aliyokufanyia. Hatuwezi kumlipa Bwana uhai Mungu aliyotupa. Hatuwezi kumlipa Bwana pumzi aliyotupa. Hatuwezi kumlipa Bwana wema aliyotutendea. Ni mengi makubwa Mungu amefanya, hatuwezi kumlipa hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaposimama kwa kile ambacho chochote kidogo umekufanya kwenye nyumba ya Mungu wapi, unapomtolea Mungu sadaka ya kushukuru, ndio maana akamwambia waambie watu wangu wanishukuru kwa sadaka, pamoja na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukijifunza kufanya hayo, hakika maisha yako hayatakuwa kama vile yalivyo. Twende tukaangalie mstari wa 23. Sikia. Sikia sasa.
Mstari wa 23.
Ehe.
Sura ya 50 Zaburi.
Ehe.
Biblia inasema, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza.
Ehe. Sikia.
Naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha.
Angalia, atoae nini?
Dhabihu za Dhabihu.
Atoae nini? Atoae nini?
Dhabihu.
Atoae dhabihu, atoae sadaka za kushukuru. Atoae sadaka za kushukuru, atoae dhabihu ya shukrani, ananiheshimu mimi. Haleluya. Ananitukuza, ananiheshimu. Kumbe unaposimama kumwambia Mungu asante, umesimama kumtolea Mungu dhabihu ya kushukuru. Anasema ananiheshimu. Kwa kuwa unamheshimu Mungu, anasema na mimi nitakuonesha wokovu wangu. Pige Yesu makofi. Nitakuonesha wema wangu, nitakuonesha uzuri wangu, nitakuonesha nguvu zangu, nitakuonesha mamlaka yangu. Unaposimama ukamshukuru Mungu na familia yako na kazi yako, Baba asante kwa mwezi mzima umenilinda, hakuna ajali, hakuna taarifa mbaya kwenye familia, hakuna 1 2 3. Na kushukuru Bwana. Unapofanya hayo unaongezewa na mengine ambayo hata hukuomba. Ni andiko. Kwa wakati Mungu anasema waambie wanangu wanishukuru kwa sadaka, si kwa Mungu alikuwa ni kinyume ya neno lake. Anasema atoae sadaka ya kushukuru, dhabihu ya kushukuru, ndiye anayeniheshimu, ndiye anayenitukuza, na mimi nitamuonesha wema. Kama ambavyo nilikwambia Maria katibu alipokuwa akifanya kazi, kila akipata mshahara anamshukuru, akaanza kuongezewa mshahara ambao walimu wengine hawapewi. Kila akishukuru anaongezewa kidogo. Wengine wale ambao akipewa tu anaona kapiu, anaambia mtakula jeuri yenu. Lakini yeye mwisho wa mwezi akirudi anashukuru. Sasa kaanze mwezi huu, kaanze mwaka huu, piga Yesu makofi. Wewe kaanze, nenda kwa bosi wako, mwambie nakushukuru kwa mshahara. Umekuwa mtu mzuri sana. Asante sana kwa mshahara ulionipa. Mshukuru Mungu alafu nenda. Anza, utaona. Kwa moyo, sio kwa kujivuna, sio kwa kutaka ndani, kutoka ndani ya moyo wako. Anza kuonesha hata watoto ambaye kila wakati anamshukuru mama, anamshukuru baba. Mtoto ambaye likifiu kiliita, wewe anaambia okay, tutakutana mimi na wewe tena, utakula jeuri yako. Amen. Amen. Pige Yesu makofi. Haleluya. Kwa ni jambo zuri sana. Mbingu iliposema atoae dhabihu ya shukrani nitamuonesha wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Atoae sadaka ya shukrani ndiye anayenitukuza, ndiye anayeniheshimu, ndiye anayeniheshimu. Kumbe ambaye hatoi, ya unaenda Bwana amefanya jambo kubwa, alafu umeenda mikono, maana yake andiko hili anasema hauniheshimu. Kama angelijua ambacho hata kusema tu asante, kwenda kushukuru hata kwa chochote asante hafanyi, maana yake haumheshimu Mungu. Kumbe unapoongeza na kitu kingine kwa Bwana inamfurahisha Mungu. Mungu anasema nami nitamuonesha wokovu wangu, nitamuonesha ambavyo najua kuponya. Mimi ni Mungu niponyaye. Hebu zima hii.
Yes. Mimi ni Mungu niponyaye, nitamwonyesha wokovu wangu ya kama mimi ni Mungu naponya, ya kama mimi Mungu naokoa, mimi Mungu natenda mambo makubwa. Kwa kadri unavyofanya hivi, hebu uweke mwaka 2026 uwe ni mwaka wako wa tofauti. Haleluya. Usifanye kwa mazoea, nenda kwa sadaka. Ndio maana nasema nitajaribu kufundisha hizi sadaka hizi. Tumemaliza hii, nikuoneshe sadaka ya dhabihu ni ipi, sadaka ya nadhiri ni ipi, sadaka hizi ni zipi, na kila sadaka ina kazi yake ukifanya kwa moyo wa kupenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zaburi 67 mstari wa 5.
Kitabu cha Zaburi sura ya 67 na mstari wa 5, Biblia inasema, Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru.
Sikia. Unasikia? Watu wafanye nini?
Wakushukuru.
E Mungu, watu wote na wakushukuru. Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Kumbe anafurahia watu na wakushukuru, maana umeumbwa na wewe. Watu wote wakushukuru e Bwana, wakushukuru e Bwana, wakushukuru e Bwana. Pigia Yesu makofi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Watakatifu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ni jambo zuri unapomshukuru Mungu. Jiwekee utaratibu huo kwenye maisha yako, kwenye familia yako, utamuona Mungu akifanya makubwa kwako. Lakini Zaburi 107 mstari wa 22, Zaburi 107 mstari wa 22.
Sura ya 107 na mstari wa 22. Biblia inasema, na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba.
Kumbe na wamtolee dhabihu za kushukuru, sadaka za shukrani, sio tu na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Siwezi kusahau wema wake Mungu, siwezi kusahau wema wake. Tumeona hapa ameimba Josia, akaimba. Unaona dhabihu kwa njia ya kuimba. Haleluya. Kumbe unaweza hata ukamshukuru Mungu kwa njia ya nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamshukuru Mungu kwa sadaka, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa nyimbo. Unasikia anasema wamtolee Mungu na nyimbo. Hebu turudie tena pale 22.
Zaburi 107 na mstari wa 22.
Ndiyo.
Biblia inasema, na wamtolee dhabihu za kushukuru.
Ndiyo.
Na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba.
Na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Utaona Zaburi asilimia kubwa ni nyimbo za Daudi. Amen. Alikuwa akimsimulia Mungu kwa kuimba. Unapoimba, unapomtukuza Mungu, ukamsifu Mungu kwa kupitia uimbaji, kwa matendo yake, kwa Baba hakuna kama wewe. Ninalibariki na kuliinua jina lako. Wewe ni Mungu mzuri. Yaani katika namna ya kuimba na kutamka wema wa Bwana na ukuu wake na sifa zake, Mungu anapokea utukufu. Lakini madha mtolee Mungu zabihu, sadaka la shukrani, na simulia matendo yake makuu kwa kuimba. Jina la Bwana libarikiwe. Muhimu waimbaji, umesikia, unaposimulia matendo makuu ya Mungu kwa kuimba inampa Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Sasa andika, jijengee kumshukuru Mungu kwa kila tendo analofanya kwako. Jijengee kumshukuru Mungu kwa kila tendo analofanya kwako. Jijengee kumshukuru Mungu kwa kila tendo analofanya kwako. Maana yake unaruhusu miujiza mingine kutendeka kwako zaidi. Lakini pia mahali au ile madhabahu iliyosababisha ule muujiza.
Ni muhimu pia unapokushukuru mara ambapo umefanyiwa na kutendewa, ni kitu kizuri. Kuna mtu mmoja tuliwahi kumsaidia kitu fulani, alipopata fedha akasema, kati tuko kule kanisa yetu kadogo, akasema siwezi kushukuru Mungu hapa. Amen. Nikashukuru kwenye kusanyiko kubwa. Haleluya. Yaani amefanyiwa alafu anasema unaona dharau hiyo, siwezi kushukuru. Amen. Kanisa kadogo kakae kwenye kusanyiko kubwa ili watu wafurahie. Hapana. Amen. Ni muhimu sana. Lakini pia mshukuru Mungu ulivyoumbwa. Mwae kumshukuru Mungu alivyokuumba. Hebu tuangalie Zaburi 139 mstari wa 14. 139 mstari wa 14.
Zaburi sura ya 139 na mstari wa 14, Biblia inasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Ndiyo.
Matendo yako ni ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Haleluya. Rudia tena. Sikia.
Zaburi 139 mstari wa 14.
Ndiyo.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Sema nitakushukuru kwa vile ulivyoniumba kwa namna ya ajabu na kutisha. Hebu fikia, umewahi kumshukuru Mungu? Kwa jamani, namshukuru Mungu kwa kuniumba hivi. Haleluya. Amenipa. Amenipa. Amenifanya hivi nilivyo. Ninamshukuru kwa sababu nimeumbwa kwa namna ya ajabu. Yaani vile ulivyo wewe umeumbwa kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Yaani usije ukajidharau. Yaani usije ukaruhusu mwanadamu yoyote kuzungumza chochote kwako. Yaani vile Mungu alivyokuumba, umeumbwa kwa namna ya ajabu. Oh, jipende, jikubali. Kwa maana nitakushukuru Mungu kwa maana umeniumba kwa namna ya ajabu. Nitakushukuru. Umewahi kumshukuru Mungu ulivyoumbwa? Lakini kazi ya vijana wa mama kwenye kioo, kijana, unaona kama mimi sifai, niongeze kingine pale, niongeze kingine labda kinogenoge kidogo. Akiwa Lecho simama, anaona sasa mwili wangu mdogo, nikanunua madude yale Kariakoo na mimi nionekane kama mage simama kidogo. Unaona Mungu amekuumba hivi, si kwamba ni mtu amefungwa na mifungo, lakini mwili. Amen. Pamoja kwamba anafunga, mwili ni wa kwake, Mungu kamuumba kwa namna hiyo. Sasa wewe unaona nataka na mimi niwe kama wewe mshukuru Mungu vile ulivyo. Haleluya. Ameniumba kwa namna ya ajabu na kutisha. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kama ni mnene, furahia unene wako. Haleluya. Yaani kama ni mrefu, furahia kwa mrefu. Ukifika tu hapa hadi tuchukue viti, wewe ni pa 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 pa. Halo. Halo. Kama ni mfupi, afurahia ufupi wako. Haleluya. Kila mmoja afurahia, anasema nitakushukuru kwa maana umeniumba kwa namna ya ajabu na kutisha. Sasa ndio unawashangaa wa Kristo, huyu anataka kuwa hivi, huyu anataka kuwa hivi. Sasa Mungu anashangaa, unataka nini? Mshukuru vile ulivyoumbwa, usimkosoe Mungu maana amekuumba kwa namna ya ajabu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa hakuna ugomvi. Unatamani wewe ndio uwe fulani, sasa na fulani awe nani? Kijana maskini mimi. Unasema hivi, baba, kwani niliumbwa hivi? Mungu, hujikubali. Umeumbwa kwa namna ya ajabu. Furahia vile Mungu amekuumba. Ukijasema Mungu asante. Yaani wewe Mungu, kwani yaani Mungu nakushukuru maana yaani niko hivi kwa sababu ulipenda niwe hivi. Haleluya.
Unamshukuru Bwana, unampa Mungu utukufu. Mungu anajivunia wewe. Lakini Wakristo hatutaki, wamama hawataki, vijana hawataki. Si umeona siku hizi wazee hawataki mvi, vijana wanataka nywele zenye mvi. Mambo hayo sasa. Si umeona wanaweka piko. Ha? Fanya mkono kidogo namna hii kama unawekaga piko. Usiweke. Furahia nywele zako. Haleluya. Kama ndo zimeanza, Bwana anataka hivyo. Kichwa chenye mvi ni utukufu kwa nini? Kwa Mungu. Haleluya. Ni hekima, ni hicho. Sasa watu vijana wataki, wanazibadilisha, hapa inakuwa ya buluu, hapa ya njano, hapa nyekundu, hapa unashangaa kichwa kimoja kina nywele kama 7. Hawa Mungu sasa anashangaa, hawa huko hawataki wawe hivi, wanataka wawe hivi. Hawa huko wanataka wawe nywele nyekundu, nyekundu anataka ziwe nyeusi, nyeusi anataka ziwe za buluu. Sasa imekuwa ni changanyikeni. Nini? Kwa sababu hawajikubali. Mimi najikubali vile nilivyo. Kama ni nywele ndefu, mshukuru Mungu kwa nywele zako. Kama ni hivi, kila mmoja kwa vile Mungu alivyokuumba. Piga Yesu makofi, haleluya. Kwa anasema nitakushukuru kwa namna, maana umeniumba kwa namna ya ajabu na kutisha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafurahia Mungu alivyowaumba? Unamfurahia Bwana, unamtukuza Bwana, unamtukuza Bwana. Sasa mara ngapi umetoa sadaka kama Mungu asante? Au ndio ugomvi na Mungu? Mungu, kwani Mungu inifanya hivi? Mnagombana na Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu vile ulivyo. Mpe Mungu tukufu vile nini? Jifunze, ukifanya hayo yatakufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuumba na mwanya, furahi Mungu na mwanya wako. Amen. Siku hizi watu hawana, anatafuta nini vyeusi anaweka hapa, anafita hapa ili aonekane mwanya. Kumbe tu jino lipo lakini umeongezea cha kwako. Mwingine Mungu tu na mwanya. Amen. Furahie Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tunaelewana. Kuna kitu unajifunza. Tuone pia kipengele kingine. Hana alipompata Samueli hakwenda kutimiza nadhiri tu, bali alienda pia na kumshukuru Mungu. Na aliporudi nyumbani kwake, Mungu akamkumbuka zaidi na kumbariki watoto wa kiume na wa kike. Amen. Hebu tuangalie Samueli wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10, alafu na mstari wa 18 na 21. Angalia, kama tujasoma angalia. Unaona huyu Hana aliweka nadhiri kwa Mungu, Bwana ukinipa mtoto mwanamume nitamtoa kwako. Na alipofika wakati Mungu akampa, akafanya kwa uaminifu, akaenda akarudisha nadhiri, lakini pia akaenda na sadaka ya shukrani. Aliporudi nyumbani, Biblia inasema akazaa watoto wa kiume na wa kike, ambao hakuweka nadhiri wala hakuomba, kwa sababu alimshukuru. Haleluya. Alimpa Mungu tukufu. Bwana akamfungua na tumbo. Hebu soma haraka haraka hiyo. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10, alafu taruka mstari wa 18 na wa 21.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Naye Hana akaomba akasema, Moyo wangu wamshangilia Bwana.
Sikia. Unasikia?
Pembe yangu imetukuka katika Bwana.
Ndiyo.
Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu.
Ndiyo.
Kwa kuwa na ufurahia wokovu wake.
Ndiyo.
Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke kinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu.
Matendo hupimwa na Bwana kwa nini? Kwa mizani. Namna ambavyo umemshukuru Mungu, namna ulivyotendewa na namna ulivyomshukuru Mungu, anapima. Amen.
Matendo hupimwa kwa mizani. Ehe, endelea.
Mstari wa 5, walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha.
Ehe.
Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika.
Ndiyo. Amedhoofika.
Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu.
Angalia huyu Mungu.
Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha,
Kumbe Mungu akifukarisha, akikutajirisha ni Bwana. Ehe.
hushusha chini tena huinua juu.
Ushusha chini tena uinua juu.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mitaji kutoka jaani,
Sikia, ndiyo Mungu. Bwana kuinua toka mavumbini kwa jina la Yesu.
ili awaketishe pamoja na wakuu,
Ili akuketishe na wakuu mwaka huu katika jina la Yesu.
wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Ndiyo.
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu kuwa juu yake.
Ndiyo. Haleluya.
Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake,
Bwana ailinde miguu yako katika jina la Yesu. Bwana ailinde miguu yako katika jina la Yesu. Ndiyo.
bali waovu watanyamazishwa gizani.
Waovu wote wanyamazishwe gizani katika jina la Yesu. Kila anayepanga mabaya juu yako Bwana amnyamazishe gizani katika jina la Yesu.
Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
Haleluya. Kwa nguvu hakuna atakayeshinda juu yako katika jina la Yesu. Amen.
Washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Ndiyo.
Toka mbinguni yeye atawapiga radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake.
Kila anayeshindana na wewe Bwana mponde kabisa kwa jina la Yesu. Natoka mbinguni radi mlipue kwa jina la Yesu. Tunaona kule kwetu kule kuna wazee wanafanyaga mambo ya radi, kumbe wanaiga. Sasa kumbe radi inatoka kwa Bwana. Amen. Na wewe adui zako radi wakiinuka radi shughulike nao. Haleluya. Piga Yesu makofi. Anasema toka mbinguni yeye atawapiga radi. Ni moja ya silaha ya kuombea. Mstari wa 10. Amen. Unapoomba. Amen. Anayeshindana na Bwana, anashindana na Bwana, atapigwa, atapondwa pondwa. Sio kupondwa pondwa, tunasema radi toka mbinguni itamlipua kwa jina la Yesu. Amen. Lakini watakatifu wake wanalindwa na Bwana. Haleluya. Yes, tuende mstari wa 18 na 21.
Uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimo aliloazimia Bwana.
Katika jina la Yesu.
Kisha wakaenda nyumbani kwao.
Sikio.
Mstari wa 21, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili.
Aha.
Naye huyo mtoto Samueli akakua mbele za Bwana.
Haleluya. Katika jina la Yesu ifanyike kwako katika jina la Yesu. Lakini ni moyo wa mwanamke alienda kumshukuru madhabahuni kwa Bwana. Maneno haya alikuwa amekaa akimshukuru, akimuhimidi Mungu, akimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapomshukuru Mungu katika hilo. Hebu tuangalie kitabu cha Yona 2:9. Yona 2:9
Kitabu cha Yona sura ya 2 na mstari wa
mstari wa 9.
9, Biblia inasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana.
Haleluya. Yupo kwenye tumbo la samaki, nitakutolea dhabihu za shukrani, kwa kuwa wokovu unatoka kwa Bwana. Haleluya. Ni muhimu sana. Unapomshukuru Mungu unajitengenezea mazingira mazuri ya kutendewa mengine tena, ya kupewa mengine tena. Wangapi wamebarikiwa na ujumbe wa kushukuru? Pigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tendo la kumshukuru Mungu kwako liwe ni muhimu sana kila unapotendewa jambo. Narudia tena, tendo la kumshukuru Mungu kwako liwe ni muhimu sana kila unapotendewa jambo. Sasa tumalizie na kipengele cha pili, ni maandiko machache tu. Kuna andiko moja Sadaka ya kujiambatanisha na madhabahu. Kwa nini nazungumza hii? Kwa sababu sadaka hii inakuwa na madhara, ni nzuri na ni mbaya. Amen. Sadaka hii ni nzuri sana, pia ni hatari sana. Inaweza kukutajirisha au kukufukarisha sana au kukufilisi kabisa. Kwa nini? Ni pale ambapo unapotoa sadaka kwa madhabahu ambayo sio ya Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Na ndio maana manabii wengi ambao ni wa uongo huhubiri sana sadaka hii, kama unakumbuka. Wasikilize, sadaka ya kujiungamanisha, sadaka ya kujiungamanisha. Kwa nini sana hivi? Kwa sababu wanajua unapopeleka sadaka, maana kila sadaka kuna Mungu wa madhabahu anayepokea sadaka, kuna kuhani wa madhabahu anayefukiza uvumba, kuna walinzi wa madhabahu. Sasa kama huyu Mungu wa madhabahu unayemtolea sio Mungu wa kweli, maanake unajiunganisha na Mungu wa yule mtumishi aliyemweka pale. Ndio nikasema ni mzuri na ni hatari, na wengi sana. Ndio maana nikasema fikiria, ndio maana wakati mwingine hata siwahi kufundisha. Angalia ambavyo, angalia tu redio, ukisikia mtu sana jiunganishe na Mungu wa madhabahu, jiunganishe sadaka ya kujiunganisha na madhabahu, sadaka ya kujiunganisha na kuhani, sadaka. Kwa nini wanasema? Kwa sababu unatoa kwa hiari yako, si ndio? Unapeleka mwenyewe, wewe unafikiri kwa wewe machoni pako unajua namtolea Mungu, lakini Mungu yupo anapokea hiyo sadaka. Kwa baada ya kwenda unashangaa anafilishika. Baada ya kwenda sasa mbona natoa afu nafilishika? Kwa sababu umejiungamanisha kwa Mungu yupi? Maana kila madhabahu inayo Mungu. Amen. Sasa ni Mungu yupi anaabudiwa hapo? Ndio maana unahitaji kuwa makini sana kwenye maisha yako. Popote unakokwenda hakikisha yuko Mungu wa kweli. Hapo jiunganishe, maana anayepokea, kwa sababu madhabahu anayepokea ni Mungu wa madhabahu. Haumpi mwanadamu, unampa nani? Mungu. Na kama unatoa kwa Mungu wa mbingu na nchi, utaona kufanikiwa, utaona baraka, utaona mpenyo, utaona kulindwa. Kwa nini? Kwa sababu umefanya kwa Bwana. Lakini ukifanya kinyume na hivyo, unakuta wengi wanapitia kwenye tabu, kwa sababu na hasa huu siku hizi kila mtumishi kwenye TV umetoa, kila umetoa, kila unashangaa mbona maisha yangu, baada ya kuchukua baraka unaondoka na mauti, baada ya kuchukua hiki unaondoka na mikosi, unaondoka kwa sababu nana. Kwa hiyo ni muhimu unapotaka kutoa chochote, ni muhimu kumuomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu ni ya muhimu sana, ukiitoa kwa Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka baba mmoja wakati naanza kanisa aliwahi kunitengenezea madhabahu kama hivi. Alinitengenezea madhabahu kwa hela ndogo sana, nilikuwa sina hela, akanitengenezea madhabahu. Wakati fulani alipata shida. Amen. Alipata shida, akapata ajali, wenzake wakafa, lakini yeye alikuwa kwenye koma kwa miezi karibia mitatu azungumzi. Lakini nilichokuwa nafanya mimi nilikuwa nashika tu madhabahu. Sema Mungu angalie baba, naomba asife sahihi. Naomba Bwana asife. Kwa nini? Angalia madhabahu hii. Angalia madhabahu hii Bwana. Aliitoa kwako. Ni mpagani. Bwana akamrejeshea ufahamu. Hey, akasema sasa hivi anaona. Akakaa, sasa hivi anazungumza. Anazungumza, akakaa, sasa hivi anafanya kazi zake, amepona kabisa. Na hata kusali asali. Amen. Lakini nini alitoa wapi? Wakati wa shida watu walisimama wakashika sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu sana. Unatoa wapi? Kwa Mungu yupi? Ili yule Mungu akutetee. Yule Mungu uliyempa akupiganie. Hata kama haupo, Mungu wa Mwakifwamba, madhabahu ambako nimepeleka, Mungu nikumbuke. Hata kama hayuko, yule Mungu ukimwita atakuja kutetee, atakuja kupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Si kama naongea na mtu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mama mmoja alifanya kitu nyumbani kwetu pale.
Sasa usiku hiyo tumeonyesha usiku kuna wachawi wanataka kumuua. Mungu akasema, angalia mama huyu, nimemponya kwa sababu ametoa sadaka hii. Kwa sababu ya hii hawachawi hawatamuua. Unaweza kuona. Bwana asifiwe sana. Kwa ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Sasa tuangalie hili andiko. Zaburi. Kwa nini unapotoa sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu fulani au ibada fulani ni muhimu sana? Zaburi 118 mstari wa 27.
Zaburi mstari wa 27 na sura ya 118. Biblia inasema, Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu.
Ifungeni dhabihu kwa nini? Pembeni ya nini? Maanake unajiungamanisha na sadaka yako kwenye madhabahu ya Mungu. Maanake ni kuifungamanisha. Sadaka unaitoa ya kujiungamanisha na madhabahu ili kutetea kwa Mungu. Sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu. Mungu unapojifungamanisha, manake ile madhabahu itasimama kukutetea. Ile madhabahu itasimama kukupigania. Pige Yesu makofi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vitatu. A, nguvu ya ile madhabahu itakushukia. Unapojiungamanisha na madhabahu, jambo la kwanza linafanyika, nguvu ya ile madhabahu inakushukia. Lakini mbili, mamlaka inayofanya kazi kwenye ile madhabahu inafanya kazi kwako. Narudia tena, mamlaka inayofanya kazi kwenye ile madhabahu inafanya kazi kwako. Mamlaka inayofanya kazi kwenye ile madhabahu inafanya kazi kwako. Lakini si Mungu wa ile madhabahu anakuwa Mungu wako. Umeona sasa kwamba wewe makini, si umeona? Mungu wa ile madhabahu anakuwa Mungu wako. Sasa kama sasa ndio maana haya mambo matatu yanafanyika, hiyo madhabahu ya Mungu aliye hai au madhabahu ya, ndio maana hata ukienda kwa mganga, bora uende kwa mganga, uende atakwambia weka hata shilingi 5. Halo? Huwezi kwenda bure. Lazima uache kitu pale. Unasema ana bei hiyo hiyo ni fedha. Nini? Haya mambo matatu yanafanyika. Sasa unapotaka kujifungua lazima ujifungue, lakini unapopeleka kwa Mungu sasa ukajifungamanisha na Mungu, Mungu wa kweli, madhabahu ya Mungu wa kweli, unapotoa sadaka zako, unapotoa zaka zako, unapotoa nadhiri zako, unapotoa malimbuko yako, haya mambo matatu yanafanyika. La kwanza nimesema nguvu ya ile madhabahu inakushukia. Nikasema la pili, mamlaka inayofanya kazi kwenye ile madhabahu inafanya kazi kwako. Nikasema namba tatu ni Mungu wa ile madhabahu anakuwa Mungu wako. Kwa ukimuita kazini, ukimuita kwenye biashara, Mungu anakuja anakutetea. Kwani kwa sababu si umempa sadaka, si umejifungamanisha naye kwa kamba? Haleluya. Kwa dhabihu, kwa anakuwa Mungu wako. Kwa tukiita Mungu wa wana wa Sayuni niokoe, mahali popote ulipokiita, kwa kumaanisha anakuja anakutetea. Kwani kwa sababu umejifungamanisha. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, madhabahu sahihi na mamlaka sahihi na Mungu sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sasa madhabahu sahihi, mamlaka sahihi na Mungu sahihi. Hivi ni vitu vya muhimu kuvifanya. Lakini sasa hivi madhabahu za shetani zimekuwa nyingi. Na ukitoa sadaka yako ya kujiunganisha hapo, unajiunganisha na hiyo madhabahu, unaweza potea kabisa au kupata hasara kubwa. Bwana asifiwe. Unahitaji kuwa makini, mwana wa Mungu. Kuwa makini sana. Muulize Mungu, na ukigundua kuna Mungu wa kweli fanya. Lakini kama hapapo, usiue mwepesi wa kutoa, kwa sababu umesikia miujiza, umesikia hiki na kile, ukafikiri nafanya wewe huna kosa, si ndio? Unatoa kwa Mungu, lakini Mungu yupi anayepokea ile madhabahu?
Anayepokea ile sadaka. Kwa haya nimesema niongee hii sadaka kuiungamanisha ili niweze kuwasaidia watu wengine. Na tumekuwa na muda fulani wa kuomba kwa sababu ni vitu hata wakati unaomba lazima ujifungue. Najifungua kila sadaka mara ambako nimepeleka sadaka zangu ambayo sio sadaka ya Mungu, najifungua huko, naitoa nafsi yangu, natoa roho yangu, natoa nyota yangu kwa jina la Yesu, natoa maisha yangu. Ni muhimu sana kuomba kujifarakanisha na madhabahu zote ambazo zilikuunganisha bila wewe kujua katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi kama umenielewa. Pigie tena makofi kama umenielewa. Ninaamini umeelewa. Ninaamini umeelewa kile ambacho nimekuwa nikizungumza kwa habari ya hizi sadaka. Kwa sasa niruhusu, ni wakati wa